Kinachoendelea muda huu, tunaambiwa kambi ya kijeshi imeteketea kwa moto katika maeneo ya Lipetsk nchini Urusi pale. Jeshi la Ukraini linaendeleza mashambulizi yake katika jimbo la Kursk la Urusi siku ya Ijumaa na kuzindua mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani usiku wa kuamkia leo hii katika majimbo mengine kadhaa ya Urusi pamoja na lile la Lipetsk karibu na kilomita karibia 300 kutoka mpakani ambapo moto umezuka kwenye kambi ya jeshi. Wanasema kambi ya kijeshi inateketea kwa moto katika eneo la Lipetsk nchini Urusi. Wanasema karibu kilomita 300 kutoka katika mpaka wa Ukraini katika eneo lililokumbwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani usiku wa Agosti 8 kuamkia Agosti 9. Mashirika ya habari katika serikali ya Urusi pamoja na TASS yameripoti. Wanasema moto umezuka katika uwanja wa ndege wa kijeshi katika eneo hilo, na mashirika hayo mawili yameandika kwamba yakinukuu wizara ya kikanda ya hali ya dharura bila kutaja kama moto huo umetokana na shambulio la Ukraini ama la. Ndege zisizo na rubani nne pamoja na makombora manne yaliangushwa tena siku ya leo Ijumaa asubuhi katika eneo la Kursk kulingana na gavana katika jimbo hilo na aliyenukuliwa na shirika la habari la Urusi. Pia wanasema gavana katika jimbo hilo ametangaza hali ya hatari baada ya shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani za Ukraini ambalo limeshambulia watu wasiopungua sita na kujeruhi.